Maono yanasema Wema Sepetu atakuja kuwa mke wangu. Ni maneno ya Mchungaji Mashimo. Mchungaji Mashimo anasema hivi, maono yake yanasema hivi kwamba Wema Sepetu atakuja kuwa mke wake kwa kuwa ameshapitia misukosuko mingi, hivyo ni muda wa kuwa mke wake kwa kuwa hayo ni maono. Lakini kwa mujibu wa Mchungaji Mashimo anadai kwamba Wema Sepetu ashawahi kutenga siku ya kumuombea na walimuombea usiku kucha ili aweze kuepukana na matatizo na majanga ambayo yanamkabili. Mchungaji Mashimo ameweza kueleza hayo huku akiwa ana furaha, huku wakidai kwamba vipi kuhusiana na Whozu ambaye kwa sasa ni mpenzi wake, huku Mchungaji Mashimo akidai kwamba hayo ni maono na maono huwezi kubishana nayo. Hebu angalia video hayo jinsi hapa mbele, jinsi Mchungaji Mashimo alivyoweza kujinadi ambavyo anasema yeye Wema ni wa kwake.
Ya Mungu inaendelea kumtengeneza kwa sababu ni binti mdogo aliyepita kwenye mitego mingi kuliko mtu yoyote.
Na unaamini kwamba akiyapita yote atakuja kuwa mke wako?
Kashapita, no, bado atakuwa ni mtu wa Mungu. Mungu bado na bado unajua Wema ni mtumishi wa Mungu.
Amina atakuja kuwa mke wako, maana sio umesema ilifaaje kuwa mke.
Nimeshakwambia kwamba ni unabii. Ndivyo ndio maana ilivyokuwa na anajua hayo.
Ah, ushamwambia?
Anaelewa sababu ajui.
Akasemaje?
Sasa anakusemaje? Na kwa sababu umezungumza kwamba Wema, kwamba mtu anasema Wema apate kwa mke wa nani? Wa Diamond.
Diamond.
Hapana.
Ni wako.
Yaani hiyo ndivyo ilivyo maisha. Jambo la msingi tumshukuru Mungu katika yote.
Whozu atakuchukia mchungaji.
Sasa mimi sio mambo, mimi nazungumza mambo ya kinabii. Mimi nazungumza mambo ya future. Naelewa vizuri mambo ya future.
So tukisikia Mashimo na Wema, ah, mashallah.
Ni mambo ndio maana kama mnakumbuka, niliandaa mkesha kumwombea Wema kutoka kwenye shida zake zote.